Asanteni. Hey. Anaye macho na anaye macho na anaye sikio na asanteni Nakuru kwa kutukaribisha. Mimi niko na furaha tele kurudi Nakuru. Tarehe 17 mwezi wa 8 mwaka uliopita tulikuja hapa Nakuru. Hiyo ilikuwa wakati wa COVID, lakini tulisema tunaenda Nakuru. Tulikuja hapa kuwazindua movement Azimio la Umoja. Gavana alitukaribisha hapa. Tafadhali wacheni vuvuzela, tafadhali, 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 wacha vuvuzela, wacha vuvuzela, tafadhali wacheni vuvuzela, wacheni vuvuzela, wacha vuvuzela, weka mabango chini, weka mabango chini, weka mabango chini, ili hao watu waone, wamama waone sura yangu. Sasa hapa Nakuru ndio tulizindua Azimio la Umoja. Huyu gavana alitukaribisha hapa, tukasema tunaanza ziara ya Azimio la Umoja. Sasa leo tumerudi tena Nakuru. Juzi wanajubilee walifanya National Delegates Conference yao, wakapitisha wanaunga mkono Azimio, alafu wana ODM wakafanya yao, wakaamua wanaunga mkono Azimio. Sasa Jubilee na ODM wakaja pamoja na wote wakasema wote wako ndani ya Azimio la Umoja. Sasa leo ndio mkutano wa kwanza. Tulisema leo ndio tutakuja kuzindua Azimio hapa. Tukasema tunarudi Nakuru kuzindua Azimio za Umoja. Na Uhuru Kenyatta ameleta salamu zake, mnachukua? Mnapokea? Mnapokea? Eh? Sasa nisema andiwe nyumba muriega muriega rengi abagusi mbuya mure watu b'Abakalenjin chamge tugul akamba mwasio abaruya marembe jokanyana musaure uru. Sasa tunaanza safari mpya sasa. Hii mwenendo tumeanza ni kama ile ya mto Nile ambayo imetoka huko Jinja, Uganda, inaelekea huko Mediterranean Sea, bahari ya Mediterranean, inapita huko Sudan, inaingia Misri mpaka kule bahari ya Mediterranean. Hata kama wewe ni nani bin nani, huwezi kuzuia ufike huko, sivyo? Sisi tumeanza ziara ya kwenda Canaan, sio? Si mko tayari? Mko tayari? Hii ziara tumetoka naye hapa, tunaenda wapi? Wewe hata wewe nani bin nani huwezi kuzuia, sio? Sivyo? Sisi tumesema tunataka kubadilisha Kenya. Juzi nilitoa tangazo nikasema harakati ya ukombozi watatu wa Kenya umeanza. Unaelewa vizuri? Vijana hapo, vijana kaeni kimya hapo, kaeni kimya hapo. Ukombozi wa kwanza ilileta uhuru, ya pili ilileta katiba mpya, ya tatu ni ya mwisho ni ya uchumi na ni ya vijana. Vijana, mko tayari? Wangapi wako tayari? Nione kwa mkono. Hii ziara.
Sasa sisi kupigana na wale maadui wetu matatu makubwa: ugonjwa, ujinga na umaskini. Sawa sawa, tutawakanyaga kabisa. Ndio sababu mimi nimesema kwa upande ya ujinga, kila mtoto katika taifa letu, hata kama wazazi hawana pesa, atapata fursa sawa ya elimu kuanzia nursery, primary, secondary, tertiary mpaka chuo kikuu. Sawa sawa sawa. Akimaliza masomo yake, huyo mtoto apate kazi ya maana, kazi ya maana pale ambapo atapata mshahara mzuri ya kubadilisha hali yake ya maisha. Sawa, sio kazi ya kusukuma wheelbarrow. Mnataka kusukuma wheelbarrow? Mmekataa wheelbarrow? Ngapi mmekataa wheelbarrow? Nione kwa mkono. Sawa. Halo, halo. Na wale ambao wanataka kuanzisha biashara watapata mkopo kutoka kwa hazina ya serikali na hawalipi mpaka baada ya miaka 7. Halo, halo. Kwa upande mwingine, upande ya matibabu, upande ya afya, Wakenya wengi wanakufa kwa sababu ya kukosa matibabu. Wengine wanaumia kwa sababu hawana pesa ya kununua dawa hata kuingia hospitali, sio? Wengine wamefungwa ndani ya hospitali ya maana ya wodi, hata kuna pesa ya kulipa ya kutoa hao. Wengine wamekufa, maiti imeshikwa, ametekwa nyara katika nini huko mochwari, hata mpaka ilipwe pesa, sio? Aibu, sivyo? Suluhisho ni Baba Care. Sema ni Baba Care. Baba Care. Baba Care. Baba Care. Baba Care itahakikisha ya kwamba Wakenya wote, watoto, vijana, akina mama, wazee, wako wote katika bima ya matibabu. Wale ambao hawezi kulipa, serikali itawalipia, ili wakiwa wagonjwa watapata matibabu hata kama hawana pesa. Mnaunga mkono? Mnaunga mkono? Eh? Sawa sawa. Sisi tumesema tunataka Wakenya ambayo wana afya sawa, Wakenya vile vile ambayo wana kazi, vijana wana kazi, hata wale ambao wameretire wanapata maisha sawa sawa. Tumeelewana vizuri? Tumesema vile vile wale wamama ambayo wana watoto lakini hawana mabwana, yeye ndio mama, yeye ndio baba. Si mnajua hawa single parent mothers. Huyo mama bwana alifariki, yeye ni mjane. Mwingine aliwachana na bwana yake, talaka, aye ako na watoto. Mwingine alidanganywa na kijana, nakupenda sana, nitakuoa, lakini tufanye kazi tu. Tumefanya kazi, kijana akamtoroka, mwacha na mtoto. Sawa. Sasa hawa mama wanapata shida mingi zaidi, na hata watoto wao wanapata shida ya elimu, sivyo? Tumesema hawa ni special category ya Wakenya, watapata msaada kutoka kwa serikali yangu. Hiyo mbaya, hiyo mbaya, sawa. Halafu kuna wale wa Kenya ambao hali yao ya kiuchumi iko mbaya, sio kwa kupenda kwao, lakini sasa wao wanaitwa fukara au hoehai au hawinde. Kule Risavuni walikuwa ni wakulima, Lakini kiangazi imekuja, mimea yote imenyauka, hakuna mazao. Njaa, bala njaa imeingia huko, sio? Sivyo? Wengine walikuwa wafugaji, maji imepotea, mbuga hakuna, wanyama mifugo wanakufa, sio? Hakuna chakula. Wengine wako hapa mjini hapa, wale wanaitwa the rural poor. Wengine wako mjini, walikuja kutafuta kazi hapa, umepiga lami mpaka viatu imetatuka, hajapata kazi. Mwingine alikuwa anafanya kazi, amefutwa kazi. Mwingine alikuwa anafanya kazi na kampani imeanguka, imefilisika, sio? Hata kodi ya nyumba hakuna, sivyo? Hawa watu wanahitaji msaada katika nchi ya Marekani, kule Ulaya, hata kule Brazili, hata kule Namibia wanapata msaada, inaitwa Social Protection Fund. Sawa sawa, tutaweka Social Protection Fund ya kusaidia hawa watu wetu, sio? Na watapata msaada. Tunasema hii jamii, hawa jamii, kila jamii itapata kwa kila mwezi shilingi 6,000. Sawa? Unaunga mkono? Mnaunga mkono? Ngapi naunga mkono? Nione kwa mkono. Sasa movement wetu imekuwa unstoppable. Hii Azimio la Umoja imeanza ziara hapa Nakuru. Kesho itakuwa kule Nyamira na Kisii. Kesho kutwa itakuwa huko Bungoma. Jumamosi itakuwa Machakos. Jumapili itakuwa huko Kasarani na huko Ndumberi huko Kiambu. Jumanne itakuwa kule Maralal. Alafu Jumatano itakuwa huko Wajir. Alafu Alhamisi ijayo itakuwa kule Kisumu, Kisumu Dala. Sawa sawa. Alafu Jumamosi ijayo tutakuwa huko pale Nairobi, pale na Jacaranda Ground Nairobi. Pale siku hiyo tutazindua chama yetu ya Azimio la Umoja, na hapo siku hiyo tutateua candidate yetu ya urais huko siku hiyo. Sawa sawa. Niliambia wale watu ati tsunami inakuja, sio? Lakini nasema kwanza kuna upepo, ile upepo mkali Waswahili wanaita tufani au dharba, inavuma kutoka mashariki kwenda magharibi, kaskazini kwenda mashariki. Itachukua takataka yote ya Tangatanga peleke baharini yote. Vijana Tivim, vijana Tivim, vijana Ria, vijana Ria, nyinyi ni wanajeshi wa baba, wanajeshi wa baba. Tarehe 9 mwezi wa 8 alfajiri, baba kama mjeshi mkuu atapiga parapanda na kutoa amri kwa jeshi lake kusema forward march, forward march, about turn, fire, fire, vijana fire, vijana fire, vijana fire, vijana fire, vijana fire.